Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni BBT ya shika kasi, iaja na ugani kiganjani, vituo kunoa ubunifu wa vijana, ajira milioni 1.6 kuzalishwa, Bashe agiza makao makuu ya NFRA. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gwajima siondoki CCM, habari katika ukurasa wa 3. Miradi ya trilioni 4 kukuza uchumi Mwanza, habari katika ukurasa wa pili. Boti za bilioni 2 da Pwani kunufaisha wavuvi 205, habari katika ukurasa wa 3. Mapato Tanga yafikia trilioni 7 miaka 4 Samia, habari katika ukurasa wa 17. Habari Leo limeandika fisi ya jeruhi wananchi 4 Tabora, habari katika ukurasa wa 20. Serikali yaonya uuzaji usambazaji dawa bandia, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaita wawekezaji India viwanda vya dawa, habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni saa 72 moto CCM, hatima ya wagombea waliopenya kuliwa vichwa hadharani. Dr. Nchimbi akesha na timu yake usiku mnene, wabunge madiwani wabadilishwa utaratibu wa kujinadi, huko viti maalum hali tete, wagombea presha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Msimamo wa CCM kwa wagombea. CCM safari hii hatutaki kujichosha, hatutaki kubeba mizigo kama umepakia kwenye makontena halafu unasukuma. Hatutaki mnasema mtu fulani mitano tena, je, anakubalika? Lakini uamuzi wa mwisho ni wa wajumbe. Steven Wasira. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika ripoti maalum kasi ya wanawake kukacha vyuo vikuu yashtua, habari katika ukurasa wa 2. Matarajio ya Tanzania dira 2050, habari katika ukurasa wa 5. Lissu washusha kombora tena mahakamani, habari katika ukurasa wa 6. Kesi ya kuchapisha taarifa za uongo inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu imeendelea jana, huku akiwarushia kombora maofisa wao. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 6. Mwelekeo mpya watumiaji gesi kwenye magari, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika danadana soko la Kariakoo na kilio cha wajasiriamali, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku ninalo mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kuzindua dira ya taifa ya maendeleo leo, habari katika ukurasa wa 4. Serikali ya mwaga neema kwa vikundi vya uvuvi, yakabidhi boti za uvuvi, ni utekelezaji wa mpango unaolenga kuboresha sekta ya uvuvi nchini. Zingine mbioni, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. INEC imetoa wasiwasi vyama vya siasa kuhusu uchaguzi, habari katika ukurasa wa 4. Fisi ya jeruhi wanne wamo viongozi wa CCM, habari katika ukurasa wa 4. Watu wanne katika kijiji cha Bulumbela, kata Ziba, wilaya ya Igunga mkoani Tabora, akiwemo katibu wa CCM na mwenyekiti wa kitongoji wamejeruhiwa na fisi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Serikali yaja na mkakati wa kuwezesha vijana, habari katika ukurasa wa 4. CTI wampongeza Samia kwa kukamilisha miradi, habari katika ukurasa wa 4. Utafiti usitishaji misaada kulemaza miradi ya afya duniani, habari katika ukurasa wa 19.
Lakini pia gazeti hili limeandika umuhimu wa siku 1000 za maisha ya mtoto, habari katika ukurasa wa 14. Habari picha ikimuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akikata utepe kufungua jengo jipya la ofisi kuu ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC Maisara jijini Zanzibar. Hafla hiyo iliyofanyika jana. Kulia kwa rais ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni chanjo ya VVU ruksa kutumika, yaidhinishwa rasmi na WHO kwa nchi 18 ikiwemo Tanzania. Gharama kwa wahitaji za tajwa, mtaalamu atoa tahadhari. Habari katika ukurasa wa pili. Imeonyesha mafanikio makubwa katika kuzuia karibu maambukizi yote kwa watu walio katika hatari. Uzinduzi huu sambamba na idhini ya hivi karibuni kutoka FDA, mamlaka ya chakula na dawa ya Marekani, ni hatua kubwa ya kupeleka dawa hii kwa jamii kwa usalama na haraka. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Tundu Lissu aipa angalizo mahakama kuu kesi yake, habari katika ukurasa wa 3. Ukatili dhidi ya mabinti bado paswa kichwa, habari katika ukurasa wa 5. Vita ubunge, vigezo 6 uteuzi CCM hivi hapa, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Kambi 72 mashamba ya wazalishaji bangi vya sambaratishwa, habari katika ukurasa wa 4. Wanaume waongoza kumiliki laini za simu mikoa mitatu ya tikisa, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Mwanahalisi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ya Polepole yaanza kuvuja, habari katika ukurasa wa 6. Nukuu ya barua yake inasema, siwezi kuendelea kwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba nchi na chama, haki, maadili, utu na uwajibikaji kwa wananchi. Inaonekana kuna watu wameamua kuchomoa betri katika mazingira haya. Unaweza kujikuta unakwenda kuunda serikali itakayokuwa dhaifu kutokana na makundi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Uraisi wavuruga uteuzi CCM, matumaini yote wagombea kusalia kamati kuu kesho kutwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha na viongozi mbalimbali akiwemo Balozi Nchimbi, Stephen Wasira, Mizengo Pinda, Mary Chatanda, Fadhil Maganya, Rais Mwinyi pamoja na Salum Asas. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tundu Lissu asimamisha nchi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo dira 2050. Rais Dr. Samia atarajiwa kuzindua leo katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma. Wananchi wa kada tofauti washiriki maandalizi yake. Itaongoza maendeleo kwa zaidi ya miongo miwili. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika kilimo, kuna mafanikio makubwa katika sekta ya kilimo ndani ya miaka 4. Bajeti imeongezwa, miundombinu miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana. Dira 2025 na ujenzi wa miundombinu yakiwemo madaraja. Afya, serikali ya awamu ya 6 imezidi kutoa kipaumbele katika afya. Kila wilaya kuna hospitali na vifaa tiba. Usafiri, mafanikio yaliyopatikana ni kukamilika kwa baadhi ya miradi kama reli ya kisasa SGR. Utalii umezidi kukua na watalii kuongezeka hasa baada ya filamu ya The Royal Tour. Maji, Dira 2025 imewezesha mafanikio, imegusa huduma za kijamii kama upatikanaji wa maji. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili, ukurasa wa 3. Laini za simu milioni 92.7 zasajiliwa nchini. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wasomi wanasiasa watabiri yajayo yanafurahisha. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ndugu ya Sumaye Kilaini, Dr. Kisenge pamoja na Ahmed Rashid. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
Kila mmoja awe mlinzi wa amani, Rais Mwinyi. Habari katika kurasa za ndani. Mganga na wenzake mbaroni kwa tuhuma za kuua, kuteka. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika polisi mkoani hapa wanawashikilia watu wanne wakiwemo mganga wa jadi kwa tuhuma za utekaji na mauaji ya Nestor Marcel mwenye umri wa miaka 61 na kutupa mwili wake kando ya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Tunatazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sekretariat CCM ya kesha kujadili majina ya ubunge udiwani. Dr. Nchimbi aongoza wajumbe kuchambua jina moja baada ya moja. Kikao chamalizika saa 4 asubuhi na kurudi tena saa 8 mchana. Maamuzi ya mwisho yamsubiri Rais Samia kwa uteuzi wa mwisho Julai 19, walioteuliwa kuwekwa hadharani. Habari katika ukurasa wa 4. Mtiania Kilombero atumie NGOs kufanya siasa, akiuka agizo la chama kupiga marufuku kampeni, azunguka kila kona kusambaza fedha kwa ujumbe, atajwa kwenye mkakati wa kumkashifu rais kwa kushirikiana na mwenyekiti wa wilaya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Wasambaza mbolea za ruzuku waiangukia serikali, bado sekta binafsi walia kuelekea kufilisika kwa makampuni yao. Zaidi ya shilingi bilioni 200 zadaiwa. Habari katika ukurasa wa 4. Rostam atoa wito uwekezaji vyombo vya habari vya kisasa. Habari katika ukurasa wa 2. Serikali Mwanza yadhibiti uchimbaji madini holela. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa 2. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu limeandika Dr. Mwinyi azindua jengo jipya la ZEC. Habari katika ukurasa wa 2. Dr. Samia kuzindua dira ya taifa 2050. Habari katika ukurasa wa 2. ZECO SCADA zasaini mkataba wa ufuatiliaji njia ya umeme kidijitali. Habari katika ukurasa wa 3. Zanzibar Uingereza kushirikiana kukuza utalii. Habari katika ukurasa wa 3. RC atoa wiki 2 kituo cha afya Mnarani kianze kazi. Habari katika ukurasa wa 15. Gazeti hili limeandika Netanyahu akumbwa na mzozo wa kisiasa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika kisa Tshabalala, Simba Yanga zaingia vitani, wamo pia Waarabu. Habari katika ukurasa wa 2. Mfaransa anika dili la Yanga. Mo Dewji amechafua hali ya hewa. Habari katika ukurasa wa 10. Arajiga Hamdani kuliamsha CHAN 2024. Jezi za mkwanja mrefu EPL ndio hizi. Habari katika ukurasa wa 19. Msimamo wa Azam kwa Faisal, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika WAFCON kesho Ijumaa ni Nigeria dhidi ya Zambia, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Habari Leo, habari za michezo na burudani, lenye limeandika Arajiga atajwa CHAN, CECAFA kwa zipima timu za CHAN. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Changalawe ageukia ngumi za kulipwa, Christina Shusho ndiye alinibadilisha nikaanza kuimba Kiswahili Messi. Habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.